Mimi nilikuja kupata ripoti ya utendaji kazi wa kivuko hapa Kigamboni, na ni baada ya kupata taarifa mara kwa mara kutokea kwa mkuu wa wilaya akinipa taarifa juu ya utendaji kazi ya vivuko, lakini pia mheshimiwa mbunge Ndugulile naye mara kwa mara amenikumbusha, lakini pia hata wananchi mbalimbali wanatuma message kuhusu utendaji kazi wa vivuko hivi. Kwa hiyo kikubwa, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, niliona leo nipite nijionee na niivuke mwenyewe. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimepokea taarifa la changamoto zake, lakini kubwa kwa TEMESA tusifanye mzaha na maisha ya watu. Yani Kigamboni kikubwa wanavuka watu kwa vivuko hivi. Kwa la kwanza lazima tuhakikishe usalama wa vivuko muda wote. Pateni mapato na kila kitu, lakini kikubwa muangalie usalama wa hivi vivuko. Hatuwezi kuweka rehani ya maisha ya watu wetu. Hilo ndo kubwa kabisa. Visingizio vya nini wala nini, hilo liwe jambo la mwisho kabisa. Lakini kikubwa, muda wote ratiba ya ukarabati wa vivuko vyenu liangaliwe kwa uzito wake. Kuto kufanya matengenezo ya vivuko kutaongeza hitilafu mbalimbali, na maana yake tunakwenda kuweka rehani ya maisha ya watu wetu. Mimi kama kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa huu na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nawajibika kuwapa maelekezo hayo kwamba ajenda ya kwanza ni usalama wa watu wetu, usalama wa vivuko. Mapato mnapata. Wananchi hawa wanapolipa hela wanaona kabisa kwamba haki yao pia ni pamoja kulipa, ni kuhakikisha vivuko vinatengenezwa, vinafanyiwa maintenance. Kwa hiyo hilo lisiwe na kisingizio chochote. Ndilo nilokuja kusisitiza hasa. Hata mkiletewa kivuko kipya, kama hamna tabia ya kutengeneza, ya kufanya matengenezo ya mara kwa mara kwa mujibu wa kalenda, hata hicho kipya itakuwa ni kazi bure. Mimi niwaombe wananchi wa Kigamboni na wanaotumia kivuko, niwaombe radhi kwa yote yanayotokea. Kwa maana hiyo, hata tukiforce leo tuseme kivuko cha tatu kitachelewa, ni kwa ajili ya usalama wetu. Ni bora tubaki na hivyo viwili, lakini hicho kikarabatiwe, kitengenezwe kiwe salama, wakati serikali ikifanya jitihada ya kupata kivuko kingine kipya. Kwa hiyo sitarajii, maana naona tu kivuko sijui kimepepesukwa na upepo kimeenda pembeni, kivuko sijui kivuko gani kinakuwa kama mlevi kivuko kinapepesuka kama mlevi, kuna nini? Kwa hiyo hamwezi pia kuchukua sababu ya uchafuzi wa mazingira kama sababu kubwa. Hilo pia tunawaambia wananchi wasichafue mazingira. Hao wavuvi nao wachukue hatua, lakini kikubwa hapa kinachoonekana ni matengenezo ya mara kwa mara, ndio jambo muhimu sana. Kwa hiyo kwa hivi viwili vilivyopo sasa, nawaelekeza muangalie ratiba hizo, usalama wa vivuko vyetu, usalama wa wananchi wetu. Tusiweke rehani maisha ya wananchi wetu. Changamoto hizo ndogo ndogo za N-card, ni waombe wananchi, mambo haya ya mifumo, Tanzania haiwezi kuwa kisiwa. Yana ugumu wake mnapoanza, lakini yana urahisi wake mnapozoea. Kwa hiyo hata Roma haikujengwa siku moja. Kwa hiyo kutatokea hoja, ni kweli kuna mtu anakuja hana uwezo, ana 200 yake, hana taarifa, lakini nashukuru kwamba TEMESA mlitoa taarifa ya maandalizi mpaka mnakwenda sasa mnakubaliana kwamba sasa tunaanza N-card.
Wapo wengine hawajajua, anakuja na 200 yake. Angalieni namna ya kuwasaidia, lakini pia muendelee kutoa elimu na muweke kwamba bwana, mwisho yote kila mmoja awe na N-card. Ukishanunua kadi shilingi 1000 ni ya kwako. Kwa hiyo wewe unakuwa unajaza tu. Leo nataka mimi niweke 1000 nitavuka mara 5, si ndio? Kwa hiyo naomba kwa sasa shughulikieni hiyo changamoto ya wale wanaokwama, wote tuvuke, lakini elimu iendelee kutolewa. Mwisho yote wote tuelewe mfumo na lazima tufike huko.